Mitume ambao katika level za kiroho tunawahesabu walikuwa wa juu sana, lakini mara zote walipojitambulisha walijitambulisha kama watumwa wa Kristo Yesu, watu ambao walitupa hiari zao kwenye mikono ya Yesu Kristo. Yesu awaamulie. Ni hatari sana kuanza kupata upako ukiwa na hiari yako we mwenyewe, kwa sababu utakuua. Kama upako utakujia akati haujasubmit vizuri kuwa mtumwa wa Yesu Kristo, utakuwa umejisajili kwenye watu ambao wanatakiwa wafe mapema, tena wafe katika vifo vya aibu, kwa sababu upako utakuvutia watu, utakuongezea kibali, na kile kibali kisipokutana na mtu ambaye ni mtumwa wa Yesu Kristo vizuri, kinamuua, kinamuua. Inawezekana kuna gharama nyingi umezilipa tayari ambazo unazijua, kwa sababu naamini wewe ni mwamini mwenye akili, unajua sana kuhusu gharama za kupata nguvu ya Mungu. Inawezekana kuna gharama nyingi sana umezilipa. Inawezekana wewe ni mtu wa mifungo kweli vizuri, unasoma sana Biblia, unamwelewa Mungu, unaomba sana, unaamkaga usiku kuomba. Yote hii ni kulipa gharama ili kupata nguvu za Mungu. Je, level yako ya utii kwa Mungu ipo kwa kiwango gani? Inawezekana Mungu bado anakuzuilia usiende kwenye hatua nyingine kwa sababu tu ya level yako ya utii kwenye sauti ya Mungu. Unaweza kumkubalia Mungu kwenye mambo ambayo kwa macho ya kawaida yanaonekana ni machungu. Wewe ni mtumwa. Mtumwa hana kwa nini kwa bwana wake. Ukimtafsiri vizuri mtumwa, utagundua si mtu ambaye ana maswali mengi kwa bwana wake. Utagundua si mtu ambaye anakuja na suggestion nyingi inapotoka oda ya bwana wake. Mtumwa, mtu aliyejikana. Na utumwa huu Mungu anasema ni ule utumwa wa hiari. Uhiari wewe mwenyewe kumkabidhi hiari yako Yesu ndio hatua ya kwanza kuendea upako, ndio hatua ya kwanza ya kuendea udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Umehiari kwa namna, kwa kiwango gani? Umekubali Mungu akuongoze kwa kiwango gani? Kwa sababu kwa kadiri unakubali Mungu akuongoze, kwa kadiri unampa ruhusa Mungu aamue yeye kwenye maisha yako, unakuwa umejisajili kwenye watu ambao wanatakiwa waende kwenye udhihirisho wa Mungu katika kazi zao. Hiyo level haiendagi hivyo hivyo. Hiyo level haiendagi hivyo hivyo. Ndio maana hata Paulo wakati anajitambulisha, alianza kujitambulisha kwamba mtumwa wa Yesu, afu ndipo akasema aliyetumwa na Mungu. Kwa hiyo alijitambulisha level ya utumwa, ndio akajitambulisha kama mtume. Sasa shida, watu wanataka wajitambulishe sehemu zenye mamlaka kabla hawajajitiisha kwa Mungu. Ndio maana watu wengi wamekuwa wana haso kuhusu hili swala la upako kwenye kazi. Hata watumishi wa Mungu wanaofanya kazi madhabahuni, waimbaji, wahubiri, watu wa kila sekta wanaofanya kazi wanakuwa wanashindwa kuendea zile nafasi kubwa.